Watoto wa kike, tupende tusipende, wao ndio wanaojenga na kulea generation. Baba angalea mtoto, lakini jukumu la baba haliwi ni jukumu la karibu zaidi na wale wanaolelewa kuliko jukumu la mama. Ndipo wanazuoni wakasema, yani wewe kumlea mtoto mmoja wa kike vizuri, basi ndio kulea mujtama. Na Mtume wetu Muhammad katika kueleza fadla za kuwalea watoto wa kike alisema katika hadithi sahihi, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku wasichana wawili aweze kuwalea kwa maadili mema na Uislamu na tabia zilizokuwa bora mpaka awafikishe kwa waume zao, basi wasichana hao watakuwa ni pazia yake na naru jahannam. Hao wasichana watakukinga wewe na moto wa jahannam. Basi katika Mtume kuzungumza maneno haya, kuna mmoja akamwambia, ya Rasulullah, je, kama ni mmoja si wawili? Mtume akasema hata mmoja. Na mimi nasema, je, ikiwa ni watano, ni sita, ni saba, na wote ukawalea kwa maadili mazuri, na wote wakaolewa wakapatikaniwa kwamba ni wanawake wazuri kabisa, wakawa ni sababu ya wao kuzaa watu watakaoleta mafanikio na islah katika mujtama, utakuwa na ajiri gani mbele ya Allah azza wa jalla? Sasa moja kwa moja tunaenda tukasikilize vilio vyao. Mimi nazungumza kwa sauti ya wale ambao hazifiki, hawawezi wao kujizungumzia, hawajui vilio hivi vipi vitaweza kuwafikia Waislamu na jamii. Kwa hivyo ningazungumza mimi juu ya mimbar hapa, nazungumza kwa niaba yao, yani mimi leo ni ulimi wao, ili mpate kusikiliza vilio vyao ni vipi. Jambo la kwanza, miongoni mwa mashakili yao wanasema hawapati kuheshimiwa na kupewa zile daraja wanazopewa watoto wa kiume. Wakisema hivi, wanachotaka kukifikisha kwa jamii ni kuwa wao wanawekwa ni watu wa chini. Hazungumzi mmoja wao, sauti yake ile, neno lake lile likaweza kuchukuliwa kwamba limetoka kwa binadamu anayefaa pia yeye kusikilizwa. Yeye ama wao ni kama watumwa tu majumbani wa kuwatumikia watu wa nyumbani, na utumwa wenyewe ni utumwa vile vile hata wa kutohurumiwa kwa ulimwengu ambao twaishi leo na hata ulimwengu wa watu wa zamani. Yeye ndiye afanye mambo yote ya kinyumbani, utadhani ni mnyama, wala hachoki yeye. Lakini watoto wa kiume wote ni mabosi. Akitoa ushauri wake hasikizwi, na si kuwa ni ushauri mbaya, limujarrad kwamba yeye ni msichana, atasema nini kwenye nyumba? Yeye ni mwanamke. Kwa hivyo anapotoa nasaha zake hasikiwi, anapotoa ushauri anapuuzwa. Na miongoni mwa sifa au tabia za mwanamke hasa huwa yuwapenda kusikilizwa. Na mimi nawapeni leo, nendeni mkafanya majaribio nyinyi nyote mwenye wake majumbani. Wallahi, we mke wako ikiwa humsikilizi anapozungumza, ujue ni sifa moja mbaya ya kumfanya mke wako yule awe na nushuz, ashindwe kutii amri zako, mwisho umhukumu kwa wewe ni jeuri. Wengi wameyazungumza hayo kwamba sisi kwenye majumba yetu hata ikiwa ni wake hatusikizwi. Anapozungumzwa maneno yake watu hawayatii akilini, wala hawayapi maneno yao thamani. Anaweza piga kelele na yule mume ikawa hata kumwangalia hamwangalii, licha ya kumsikiliza hamwangalii kamwe, na pengine akatoka hajamaliza hata kuzungumza, kuwa wewe utaniambia kitu gani? Munawaumiza, munawaharibu nyoyo zao, wallahi munawatia madonda ndani ya nafsi zao. Mwanamke anapenda kusikilizwa anapozungumza, hata ikiwa ni maneno ya upuzi. Kaa chini, msikilize, mwache ujue mwisho ataka kukupa message gani.
Hili ni la kwanza, kwamba wao hawapati ihtiramu. Na nataka kulisema hili kuwa napozungumza hivi sitoi hukumu kwa watu wote, mimi nazungumza kwa ujumla, japo najua kuna baadhi ya majumba alhamdulillah wao hawana hayo matatizo, lakini tunapotaka kutoa nasiha kwa umma twazungumza lile ambalo ndilo lililomo, yani ambalo ndilo liko kwa wingi, yani watu wengi wako hivyo, ili wasiseme baadhi ya watu umefanya ta'mim, umechanganya watu wote. La, lakini tunazungumzia kuwa ni tatizo lipo na limeenea katika mujtamaa wetu. Hilo ni la kwanza. Mwenyezi Mungu anijalie niweze kumaliza yote haya niliyoyaandika insha Allah Taala.